Alizeti ni zao muhimu sana hasa kwa hapa nchini Tanzania kwa sababu alizeti ina matumizi mengi. Kwanza alizeti inatumika kukamua kupata mafuta yanayoweza kutumika nyumbani, lakini vile vile makapi yake, yaani mashudu, yanaweza kutumika kama chakula cha mifugo. Hivyo wakulima tunawashauri kujitahidi kufata mbegu, kufata utaalamu wa uzalishaji wa alizeti. Moja ya mbinu ya kuzalisha alizeti iliyo bora ni kutumia mbegu bora. Mbegu bora zinazozaa sana na kuvumilia ukame na magonjwa. Mbegu bora ambayo inazaa sana ni mbegu inayoitwa Hisense 33, Aguala 4 na Aguala 5. Mbegu hizi zina uwezo wa kuzaa sana, lakini vilevile zina kiwango kikubwa cha mafuta. Yaani kwa gunia la kilo 100 zinatoa lita 45 mpaka 50. Na ili uweze kupata matokeo hayo ni lazima ufate taratibu zote za ushauri wa kitaalamu. Kwanza katika kuandaa shamba, katika uchaguzi wa shamba, upandaji na uchaguzi wa mbegu, vile vile mbolea zinazotakiwa. Lakini sio mbolea tu, vile vile tunatakiwa tupige booster ili uweze kupata virutubisho ambavyo havipo kwenye mbolea, lakini ni muhimu sana kwa mmea. Hivyo Watanzania na watu wengine kwa ujumla tunawashauri kutumia mbegu zilizo bora na kuwatumia maafisa ugani walio karibu na wewe au kuitumia YouTube channel yetu ambayo itakuwa inatoa ushauri kila wiki kuhusiana na kilimo cha mazao mbalimbali. Hivyo tunawashauri sana kuwasiliana nasi kwa 0622 98 58 81 kwa maelezo zaidi ili kupata ushauri wa kitaalamu kuhusiana na zao la alizeti, kilimo chake na namna ya uzalishaji, lakini vile vile na mazao mengine ambayo yanalimwa hapa nchini. Tunawakaribisha sana Farm Solution Tanzania. Tunawaalika pia kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata video zinapokuwa ziko tayari. Tunawakaribisha sana, karibuni sana sana, tunawakaribisha kwa mikono miwili. Sisi tunasema furaha ya bwana shamba ni kuona mkulima anafanikiwa. Asanteni sana.